Mnene alafu sio mweupe sana.
Eh.
Nishamfahamu. Alikuwa na shida gani?
Shida yake sio ya muhimu sana, tuachane nayo.
Unajua Fabi, mimi nimekuuliza kwa sababu nina imani hawezi kutoka huko alikotoka kuja hapa alafu akawa hana shida yoyote. Pengine kuna kitu chochote ambacho amekuja hapa akakwambia.
Alikuja hapa akaongea maneno mengi, ila maneno hayo ndani yake anaonekana kama vile anakupenda kaka. Kaka, au ndo shemeji ni? Maana nakujua hivyo ndo vitu vyako.
Mdogo wangu bwana Fabi, sikia nikwambie. Yaani kuhusu huyo mtu, mimi nakuomba tu mdogo wangu, kaa mbali naye, sawa? Usijenge ukaribu naye wowote. Yaani usiwe na mazoea naye kabisa.
Kwa nini kaka?
Wewe nielewe mimi kwa sababu mimi siwezi nikakuzuia kwa mtu ambaye naona hana madhara kwako. Sawa. Ila kuhusu huyo mtu, hebu achana naye kabisa. Yaani hata anapokuja hapo usimzingatie sana.
Kaka, lakini ungejaribu tu kumsikiliza. Eh? Kama kuna uwezekano kaka, ungemuoa tu.
Fabi, mimi ikifikia muda wa kuoa wala hata hutanikumbusha. Sawa, itakuwa ni jambo dogo sana kwangu. Alafu mbona kama unamsifia sifia sana? Amekufurahisha nini?
Kaka, huyo mtu ni mzuri kwanza. Eh? Yaani anaonekana yani ni mtu ambaye yani yuko smart. Kaka, ungemkubalia tu.
Mdogo wangu, unajua mimi sasa hivi nipo na focus na hii hali ya maisha yetu tulionayo. Sawa. Nikisema tena kuingiza wazo siji la kuleta mwanamke humu ndani tutapotea kabisa. Kwa hiyo mimi ninachokusisitiza, achana na huyo binti. Yaani asijenge mazoea na wewe kwa sababu najua atakutumia wewe ili awe karibu na mimi.
Hivi mimi natuma kukufuatilia Bakalin, kila ninachofanya ndani humu mnakosea, kila nikishika hivi imekuwa hivi, nikifanya hivi imekuwa hivi. Mimi nachoka bwana kukaa na chungwa chungwa kama mtoto mdogo.
Ndio unakosea kwa sababu umebadilika. Kwanza umekuwa mtu sio kumsikiliza wala nini eh? Kila unachosema mimi unakuja tofauti.
Nachoka mimi na haya maisha.
Mke wangu, naomba unisikilize, sawa? Hivi umekuwaje eh?
Kwani unaona kama nimebadilika rangi, nimekuwa blue, nimekuwa mwekundu?
Yaani mke wangu, unatoka asubuhi hapa, haujali kabisa kama hapo umeacha binadamu tunatakiwa kula. Yaani mimi mwenyewe toka kazini ndo nakuja kupika kweli?
Bakalin, ni chakula gani unachozungumzia kupika? Kila siku napika mchicha, Chinese, sijui dagaa. Nimechoka. Hata unaweza kupika.
Hayo, unaonaje haya mazingira haya?
Nimeyapenda sana.
Ni mazuri.
Ni mazuri aisee.
Mimi nimekuita kwa swala moja tu Mai.
Swala gani tena hilo?
Ile swala la kazi nimefanikiwa.
Wow, umefanikiwa?
Ndio Mai.
Basi vizuri.
Sasa kabla sijaenda kazini, nilikuwa nataka nikuweke ndani kwanza.
Ni jambo jema mpenzi wangu, lakini nitaka nikuombe kitu.
Kitu gani mpenzi wangu? Kuwa huru.
Mimi kwa sasa nilikuwa nataka niende kijijini kwa bibi.
Sawa. Naweza nikakusindikiza kwa bibi na mimi nikamuona.
Usijali mpenzi wangu, nitaenda tu mwenyewe. Wewe kinachotakiwa, unatakiwa uende tu kazini kwanza. Alafu na mimi ndo niende kwa bibi. Ukishatoka kazini na mimi nakuwa nimesharudi, ndo tunakuja kufuatilia hilo jambo la ndoa. Maana hili jambo halihitaji haraka mpenzi wangu.
Basi twende basi, kubalie tu twende kwa bibi na mimi nikamuone bibi.
Usijali, muda bado upo mwingi sana.
Sawa.
Unasemaje wewe? Yaani mimi niende jikoni nikapike na wewe upo eh? Una kazi gani ambayo unaifanya hapa usipike eh? Yaani unatoka asubuhi hapa unaenda kutembea afu mimi ndo nipike? Au kwa sababu mke wangu mimi maisha yangu ni magumu eh? Kwa hii hali ndo unataka kunidharau, si ndio? Kumbuka mke wangu, wewe hapa ndani ni mwanamke, sawa? Kuna kazi ambazo mimi sipaswi kuzifanya, wewe upo eh?
Wewe mwanaume, sina mikono. Hii mikono sina nguvu. Pika!
Mama Karen, tangu nimekuwa sijawahi kunyanyua mkono wangu kukupiga, lakini usifose nikakupiga mwanamke.
Nipige. Nipige Bakaleni. Nipige.
Mike, kabla hujaondoka kuna zawadi nilikuwa nimekuletea.
Ndio. Zawadi gani hiyo tena?
Ipo zawadi Mike. Unataka uione?
Basi nisubiri. Nisubiri.
Unataka uione hapa hapa?
Eh.
Utaiona tu, usiwaze hata. Ipo kwa ajili yako. Ningejua kama unaenda kwa bibi, hata bibi ningemchukulia zawadi.
Naomba unisamehe maana sikukwambia.
Ule ungenitaarifu mapema na bibi ningemchukulia zawadi yake.
Usijali, awamu nyingine nikienda nitakupa taarifa ili muandalie zawadi na yeye.
Basi hamna shida.
Haya.
Sasa kumsalimia bibi.
Haya.
Haya.
Iva, karibu.
Asante Lecho, za hapa?
Za hapa nzuri, sijui wewe huko.
Sisi huko hatujambo. Mnaendeleaje hapa?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Hili ni jambo la kumshukuru Mungu. Vipi mkono wako?
Mkono wangu unaendelea vizuri kama unavyoona. Sasa hivi hata kazi ndogo ndogo nafanya, sio kama mwanzo nilivyokuwa.
Jambo jema.
Shemeji yangu hajambo.
Hajambo.
Alafu wiki mbili hizi simuoni, yuko wapi?
Maana haonekani au umemfungia ndani?
Hapana, ametoka.
Kaelekea wapi?
Na kuna kazi anaifuatilia, ndo ameenda kufuatilia hiyo kazi.
Basi ni vizuri mwanaume kupambana.
Ni kweli.
Vipi lakini hakusumbui kama anavyonisumbua wa kwangu?
Hapana, japokuwa tupo kwenye mahusiano, lakini tupo vizuri, tunaelewana tu. Kama tumekoseana tunakaa chini, tunazungumza, tunayamaliza.
Hongera yako sana shoga yangu. Natamani na mimi mume wangu angekuwa kama mpenzi wako. Natamani sana, lakini ndio hivyo. Hayupo kama yeye.
Kwa hapo sijajua, kwa vile labda bado tupo kwenye mahusiano, huenda kila mtu ameficha makucha yake.
Oliver, ni kweli, lakini wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo mimi naamini hata kama mtaingia kwenye ndoa, mtaishi kwa furaha na upendo.
Kwa kweli kama tukiendelea hivi, hata kama tukiingia kwenye ndoa, mimi nitamshukuru sana Mungu.
Na mimi natamani sana iwe hivyo. Maana wengine tunateseka kwenye ndoa hata hatuelewi tufanyeje.
Siseme hivyo. Hayo yote ni mapito tu, Recho, na wewe bana.
Mapito kila siku. Mapito gani ambayo hayapiti akaenda? Kila siku yapo kwangu tu.
Hapana, sio kwamba kila siku yapo kwako. Kuna wengine wanateseka Recho. Lakini kuwa na imani haya yote yataisha.
Sidhani kama kuna mtu anayeteseka kama anavyoteseka mimi. Mateso ninayoyapitia sidhani.
Mama Kale, unatoka wapi usiku wote huu?
Mume wangu, nilikuwa kwa mama.
Sasa kwa mama ndo unashindwa kutoa taarifa? Eh? Saa ngapi sasa hivi? Yaani mke wangu mimi nimekaa ndani, eh? Sijui mke wangu ameenda wapi, anafanya nini. Hata kama unaenda kwa mama si unatoa taarifa jamani?
Naomba unisamehe mume wangu, wakati naondoka hukuwepo.
Mbona nguo umegeuza?
Mm?
Mbona nguo umegeuza?
Yaani nilivua nguo nikaanza.
Shikamoo dada.
Marahaba, vipi?
Poa.
Za nyumbani?
Salama kabisa.
Imekuwa kwanza afadhali hata tulivyokutana.
Kwa nini?
Vipi kuhusu kazi yangu?
Kazi yako tayari imeshaianza, ila inakaa ugumu. Sema tayari nishamdokezea kaka, akasema hilo swala nalifikiria.
Analifikiria.
Eh.
Basi sawa, wewe endelea kupambana. Mimi najua yule ni kakako atakuelewa tu. Sawa?
Sawa.
Kuna vingi zaidi ya kile nilichokupa ile siku. Kwa hiyo wewe endelea kupambana. Mimi nikutakie kazi njema.
Haya.
Haya, kwaheri.
Haya, asante.
Anapanga yote zina tari zina maumivu.
Nilivua nguo nikawa najaribishia nguo ya mama, sasa naona ule muda ninavaa nikawa nimesahau.
Sawa.
Abi mama.
Njia. Nenda kwa dada yako. Kamwambie shemeji yako ninamwomba Recho aje hapa nyumbani anisaidie kazi ndogo ndogo hapa nyumbani.
Baada ya siku mbili tatu anarudi. Maana wewe si unataka kwenda shule, sina kunisaidia kazi ndogo ndogo.
Kweli mama, na mimi mama naona hilo ni jambo zuri, maana muda unazidi kwenda, natakiwa kwenda chuo. Ila mama, niende sasa hivi au nikamalizie kazi?
Kwani ulikuwa na kazi gani hapo nje?
Nilikuwa naosha vyombo.
Basi kamalizie vyombo kisha uende, ila usichelewe kurudi. Maana nawe nakujua ukishafika kwa dada yako.
Sawa mama.
Haya,
Siwezi kuchelewa mimi.
uwahi.
Sawa.
Usichelewe kurudi.
Siwezi kuchelewa mama.
Haya.
Yaani shoga yangu, umejua kunifurahisha. Huyu ndio ile kadi ambayo kwa naitaka mimi sasa. Yaani hapa sasa. Hey. Yaani umenikosha hatari. Yaani ni umenikosha sawa? Hey. Na huo mshepu wako ulivyokaa. Nikikupa zile nguo zangu zile za kipindi kile bado niko mdogo mdogo sijanenepeana kama hivi. Utapendeza mno wewe sio?
Mima, hivi kweli mimi nguo zako zitanitosha?
Wewe zinakutosha. Kwani ukumbuke kile kipindi nilivyokuwa mwembamba. Mbona mimi zilikuwa zinanitosha? Na zimekaa humu muda, tena ukafue mwenyewe. Aka na hii najua inatosha. Ako unaweza hata ukaweka juu yake au ako nakavaa peke yake.
Mimi subiri kwanza. Mbona kadogo sana?
Shi, wanataka wavae gunia au? Eh? Hizo ndo nguo za wanawake. Yaani ukisikia wanawake ndo wanavaa nguo kama hizi. Sio kwenye yale madela dela yenu, madela sijui nini. Hayo madela ya kuendea ukweni. Ako kanguo ukivaa, kila unakopita, kila mwanaume, dada njoo, dada njoo. Kila mwanaume atakuwa anadata na wewe. Nguo ina mashiko, nguo ina maito. Upo. Sasa wewe endelea kukushauri. Kwanza achana na hiyo nyingine, yaani hii nguo ilikuwa inaniletea hela hii. Sasa sijui kwa nini hata nilinenepa. Hebu
Sasa mimi hii nguo nitaivalia wapi jamani?
Wewe unataka kuniboa. Unataka utembee na mimi barabarani au huko tunakoenda ninakoendaga mwenyewe, unataka tuende wote tumeongozana umevaa magunia. Hayo madela dela yako.
Basi sawa. Kwa hapa nitavaa hii na hii ama nitavaa hii?
Utavaa hii, utaangalia sasa kama unaweza ukaweka na haka au unaweza ukavaa peke yake. Kuna zingine zimo utaenda ukajichagulia mwenyewe. Mimi nimekupa hizo kama sample. Utaangalia unavaa hivi. Ila hizo ndo uvae leo, mimi ndo nimezielewa hizo.
Odi.
Karibu. Habari za huko nyumbani?
Nzuri, habari zako?
Hapa sisi tuko tunamshukuru Mola. Unaendelea vizuri.
Kwani dada yupo?
Ametoka kidogo. Yeah. Shemeji, pita ndani tuzungumze basi.
Asante, maana nilikuwa nimeagizwa na mama.
Ndio pita ndani tuzungumze. Sasa utaongea shemeji ukiwa umesimama. Eh?
Shemeji, samahani.
Bila samahani shemeji, zungumza.
Mama ameniagiza nije nikuombe umruhusu Darecho aje nyumbani amsaidie mama kazi kama siku mbili tatu hivi. Hali ya mama ikikaa sawa atarudi, kwa sababu mimi nataka kwenda chuo.
Ni vizuri shemeji,
Wala hakuna shida kabisa. Na tuseme mama ameniwahi kwa sababu na mimi nilikuwa nimefikiria aje amsaidie kazi mama, akikaa sawa atarejea, na sio siku 3 tu shemeji, hata wiki 2, kwa sababu pale ni nyumbani. Unaona?
Kweli shemeji?
Ikiwezekana hata mwezi. Hali ya mama ikikaa vizuri anaweza karejea.
Asante sana shemeji. Nimefurahi kusikia hivyo.
Wala usijali shemeji. Ni kawaida tu.
Sawa, lakini akifika dada umfikishie taarifa.
Yaani kuhusu hilo ndoa shaka, mimi nitazingatia shemeji. Mimi na wewe tena? Ah. Mbona mapema? Yaani usijali kuhusu hilo. Mimi akifika tu kitu cha kwanza ni hicho.
Sawa. Basi ngoja mimi nikuache niwahi kule nyumbani. Si unajua tu mama hali yake sio nzuri.
Shemeji, ni sawa hali ya mama sio nzuri, lakini hapa ni nyumbani unatulia tu. Alafu mimi nilipokuona sawa, mimi nitafika kabisa mke wangu tayari amekuja sasa na mimi ndio kwa sababu nimekaa muda mrefu, yaani nimewaza sana kwa sababu dada yako ametoka.
Hapana, siwezi kukaa. Si unajua yani mama naye muda wake wa dawa ndio umefika, lazima niwahi.
Sawa, siwezi kuwa na pingamizi sana shemeji. Kikubwa tu nendo msalimu mama.
Sawa.
Mwambie namsalimu sana.
Sawa, mbaki salama.
Haya shemeji.
Mimi nenda.
Sawa sawa. Mahari nilitoa mkatumia. Hapa hatoki mtu. Labda sio mimi.
Sasa ukifika huko kwa shemeji yangu, sitaki zile aibu aibu zako. Fika huko jifanya na aibu, oh sijui nini kujibanabana ukisiweza, sitaki. Akikuuliza unakunywa bia sema eh.
Mima, sasa mimi nakunywa pombe?
Ndo unywe. Yaani ndo utaanza hivyo mdogo mdogo. Mimi nilianzaje? Tena kwa hiyo shemeji yangu ambaye tunaenda leo ndo utavaa hiyo nguo.
Hii.
Eh.
Ah, sawa.
Ah. Hey, umependeza jamani, mashallah.
Ni kafupi sana lakini.
Wewe kafupi wapi? Ndefu. Mimi navaga vikincha vya humu. Sasa hiyo inafika huku unasema kifupi. Umependeza hata hivyo. Shemeji yangu akikuona sidhani kama anapindua. Sasa hilo lemba la nini?
Nywele sijasuka.
Wewe mlitoe bwana.
Hapana, nywele ni chafu sana.
Kwani umesuka manywele gani huko?
Nimefunga mabutu.
Oh. Aya sawa. Sasa ndo ukafunge vizuri. Unataka kufunga liushungi.
Sasa nifungeje?
Wewe kafunge vizuri, kapitisha huku juu wewe angalia. Kuna siku nishaga kuona umejifunga kilemba, ulikuwa umejifunga vizuri sana. Au ulikuwa umejifunga kama dada wa mjini na leo jifunge hivyo hivyo.
Uishiwe visa.
Subira, kama ukitia pupo taishia pabaya, hatima yako wezi kuijua. Mpangaji ni Mola, wacha kutapatapo taumiza moyo. Ae, kwa maamuzi ya ghafla utachumwa jango kosa kura nao, mwili ushauchakaza. Kwani unashindana na nani wakati ulikuja peke yako kwa dunia? Unayofanya ni hatari, unaogopa njia ndefu utachelewa, unakatiza we unapenda shortcut.
Mama Karen.
Kila rokwepo kwa dunia ana mapito yake, atafika takichelewa, Mungu ndo anapanga yote. Zina tari, zina maumivu, shortcut, nyakati ngumu hazidumu, uvumilivu ndo ngao. Zina tari, zina maumivu, shortcut, nyakati ngumu hazidumu.